Wanapaita Mapinga. Basi nilipofika pale kwa mama nikamkuta mamangu hayupo, kwa sababu mamangu ni mtu wa kanisani. Nilivyouliza nikasema mama yuko wapi? Wakaniambia mama hayupo, ameenda kanisani, ila nikamkuta mdogo wangu wa nne. Nina mdogo wangu ambaye ananifuata hapa, alafu kuna mwingine sasa. Sasa huyu ambaye anamfuata huyu mwingine wa hapa nyuma yangu nikamkuta nyumbani. Ni mkubwa kidogo, ni binti ambaye amemaliza form 4. Nikamwambia Joy, mama yuko wapi? Akaniambia dada, mama ameenda kanisani, kuna nini? Nikamwambia naomba uondoke uende pale nyumbani kwangu. Yule mama Lisa, kwa sababu anamfahamu mama Lisa. Sasa nikamwambia yule mama Lisa anayefanyaga usafi pale ndani ameniletea taarifa kwamba ninatafutwa na polisi na nimekuja kukamatwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Thank you very much. Eh bwana, leo tuna video nyingine mpya. Video yetu ya leo kwanza inafurahisha sana. Kabla tujaenda kwenye video yetu guys, nataka niwaombe kitu kimoja kwanza. Ile akaunti kubwa imefungwa, so kwanza sasa hivi tutaanza kutumia ya account. Please and please guys, kama hujasubscribe usiondoke bila kusubscribe. Okay, twende kwenye video yetu. Video yetu tunaongelea kuhusu historia ya Cherry. Cherry jinsi alivyokuwa anataka kukamatwa, alifanyiwa yana na yule mama alikuwa amepangisha nyumba kwake. Historia yake, yani ni historia inakugusa sana kwa kweli. Kuna watu wengi sasa hivi wanaishi kwenye hali mbaya sana. Wengi wao sasa hivi wamekimbilia nchi za wengine, wengine wapo Kenya, Uganda, Burundi, Kongo, Rwanda, Malawi, wameenda kujificha huko. Kwa sababu ya nini? Ndani ya Tanganyika hakuna amani. Kila mtu sasa hivi amekimbia kwenda kuokoa nafsi yake ili aende kutafuta sehemu ya kwenda kujificha. So tutaanza kuangalia hiyo video ya Cherry. Baada ya hapo tutazidi kujadiliana ni kipi unachokiona kweli huyu dada amefanya au amefanyiwa, unaona ni sahihi, tena yeye anaweza akafanya aendelee na maisha yake mengine. Kwa kweli Tanganyika sasa hivi imeharibika, serikali imeharibu kila kitu na
Wanapaita Mapinga. Basi nilipofika pale kwa mama nikamkuta mamangu hayupo, kwa sababu mamangu ni mtu wa kanisani. Nilivyouliza nikasema mama yuko wapi? Wakaniambia mama hayupo, ameenda kanisani, ila nikamkuta mdogo wangu wa nne. Nina mdogo wangu ambaye ananifuata hapa, alafu kuna mwingine sasa. Sasa huyu ambaye anamfuata huyu mwingine wa hapa nyuma yangu nikamkuta nyumbani. Ni mkubwa kidogo, ni binti ambaye amemaliza form 4. Nikamwambia Joy, mama yuko wapi? Akaniambia dada, mama ameenda kanisani, kuna nini? Nikamwambia naomba uondoke uende pale nyumbani kwangu. Yule mama Lisa, kwa sababu anamfahamu mama Lisa. Sasa nikamwambia yule mama Lisa anayefanyaga usafi pale ndani ameniletea taarifa kwamba ninatafutwa na polisi na nimekuja kukamatwa. Kwa hiyo naomba pale uende pale nyumbani, mdogo wangu wa akili, uangalie mazingira kuna kitu gani. Mdogo wangu naye akacheka, akaona kama mbona kama ni michezo, sio kweli. Basi akatoka pale nyumbani kweli, nikampa hela, akatoka na bodaboda akaenda pale nyumbani. Alipofika nyumbani kwangu, kitu cha kwanza kunitumia ni picha ya DVR, ni zile nyaya za DVR zimeng'olewa pale DVR ya kamera ilipokuwa inakaa zimeng'olewa. Akanitumia hiyo picha, kisha akanipigia simu akaniambia ni bora umeondoka, wameondoka hapa sasa hivi. Nikamwambia kweli? Akaniambia ndio. Nikamwambia mpe dada wa kazi simu, yule msaidizi sasa aliyeletwa, kwa sababu huyu mdogo wangu alikwenda masaa machache tu, yule dada alikuwa kuanzia mwanzo. Kwa hiyo nilikuwa nataka kusikia kutoka kwake ni kitu gani kimetokea. Dada akapewa simu, dada akaniambia, dada, wamekuja hapa askari 7 na wamekuja wamebeba bunduki na wamefunga sura zao, na wawili wameruka ukuta kisha wakaenda kufungua geti kuwafungulia wenzao wapitie getini, kwa sababu geti lilikuwa limefungwa. Na mimi nafuga mbwa. Nashukuru sana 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 wale mbwa wangu walikuwa ndani, vinginevyo leo hii ningekuwa nimepoteza mpaka wao. Basi nikamwambia he, wakafanyaje? Akaniambia wamesearch huku ndani, wamechukua vitu, wameondoka na mto, wamechukua Funguo ya gari, wameondoka na gari, wamechukua DVR wameweka kwenye mto, wameondoka navyo. Kamwambia hivi, wameondoka na vitu vyangu vya nini? Mimi ndo mwenye shida. Hivyo vitu wamevibeba wameenda navyo vya kazi gani? Dada akasema mimi sijui, mimi naomba unipe nauli niondoke kwetu dada. Yule mtoto watu akawa anatetemeka, akaniambia hapana, mimi nimekuja kufanya kazi, lakini mimi nimekutana na wewe hapa, nimesikia wewe ni mtu mbaya, kwa hiyo naomba hela niondoke. Basi nikakata ile simu, nikampigia simu Tony, nikamwambia kuna moja mbili tatu, kuna hiki na hiki kimetokea na tumepata tatizo hili na hili nyumbani. Kwa hiyo fanya ufanyavyo, rudisha gari ya watu, kwa sababu alikuwa amekwenda shamba na gari ya watu. Nikamwambia rudisha gari ya watu kisha uje kunichukua, hakuna wema huku. Basi kweli alifanya haraka, akaenda akaitelekeza ile gari ya watu, kuna Shell petrol station akaiacha hapo. Kaja pale kwa mama akanifuata na bodaboda, hatimaye tukaondoka. Lakini kabla hatujaondoka nilimwambia mamangu, kwa sababu nilikumbuka Jackie alichukua namba yake. Nikamwambia mama, ni kama ndoto lakini ndio ukweli. Kuanzia leo naweza nikaondoka hapa, sijui ni lini tutaonana, lakini make sure upokei simu yoyote itakayopigwa. Mama akaniambia sawa.
Pole sana. Pole sana, inatia.
Na sasa hivi kunaanza kujitokeza tu makundi mengi. Kama mmeona ile video nyingine iliyotengeneza, kuna dada mwingine amejitokeza, alikuwa anajiita TFF wa kike. Kulikuwa kuna kijana mwingine naye amejitokeza, amesema naye ni TFF wa kiume. Kuna kijana mwingine amejitokeza, alikuwa anajiita naye ni TFF mwanajeshi. Yaani hii neno la TFF sasa hivi linaanza kukua. Mimi niliwahi kusemaga hili neno guys, sikilizeni. Hata ule unaona ule mbuyu unaanzaga kama mchicha. Msije mkapuuzia mkaona ah, watafanya nini, hawa ni wa vijana tu, ni vibaka, ni wauni, sijui nini. Hapana, msije mkapuuza haya maneno, kuna wakati anaweza akawa ni ukweli. So kabla hajakuwa mambo hayajakuwa pabaya, ni bora sasa hivi serikali yetu ifanye mpango wa kuelewana na hao vijana, au ifanye jinsi yote inayoona hivi ni sahihi, inaweza ikafanya. So raia na serikali wakawa wanafanya kazi kwa umoja, lakini kama sio hivyo, serikali ikianza kupuuzia, ikianza kuona kama hainihusu chochote, vijana wanaweza kafanya wanavyotaka na sisi tunataka tunafanya tunavyojiona tuko sahihi, kweli nchi itaenda pabaya sana. Eh bana, nashukuru sana guys. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Ile akaunti kubwa imefungwa, so kuanzia sasa hivi tunaanza kutumia akaunti. See you next video guys, bye bye.